Pili, Mavambo isingebidi atoke, maana ndio injini ya Simba. Tatu, Okejepha yeye anapozesha mipira, Okejepha isingebidi aingie. Yaani kibu cha kwanza cha pili ingebidi atoke, aingie Ngoma. Kwa hiyo pale ingebaki Ngoma, angebaki na nani? Angebaki na Mavambo. Baadaye ungemuingiza mapema nani? Mtu kama nani? Mtu kama Barua. Mwisho wa siku Barua anaingia dakika za mwisho, umemtoa Mavambo wakati Mavambo ndio injini ya timu. Leo unapozungumza Simba sasa hivi Mavambo ndio timu yake. Wewe unamtoeje? Na unapozidi kumtoa Mavambo kwenye timu, ndio timu inazidi kudrop. Kwa hiyo leo hii tumewapa watu kusema kwa uzembe. Hii mechi tumefungwa kwa sababu ya uzembe. Hatujafungwa kwa sababu viwango ni vidogo. Haina upangaji tu na kufanya ile sababu, kufanya sababu za kizembe.
Kwamba
Narudia tena. Kilichofanyika leo kuiangusha Simba Sports Club ni kumtoa mtu kama nani? Mtu kama Mavambo ambaye ndio engine ya timu. Pili, Okejepha hii mechi ilikuwa imfai. Ilibidi tukae kipindi cha pili atoke aingie Ngoma. Kwa dabu ingecheza Okejepha, angecheza na nani? Angecheza na Ngoma na Ngoma pale angecheza na nani? Angecheza na Mavambo. Pili, kachelewa kuingia nani? Barua. Barua ni muhimili wa Simba Sports Club. Leo hii unakuja kuua timu. Unamtoa mtu kama Mavambo. Wewe unategemea timu itafanya nini? Ndio maana watu wakapata nguvu ya kuweza kushambulia muda wote.
Mchungaji, labda unafikiri kwa nini mwalimu aliamua kumtoa Mavambo?
Mavambo alimtoa, alimuona kama amechoka. Lakini sasa mimi nikwambie, katika mtu ambaye ingebidi atoke mapema, ingebidi atoke baada ya kutoka Mavambo, angemwacha Mavambo, angetoka hata Kibu Dennis. Lakini unamwacheje mtu kama Mavambo, unamtoeje? Mimi alivyomtoa tu pale nikasema Simba kwa area.
Watu wanataka watu ili wakuelewe vizuri. Kwa nini unasema ni bora angemtoa Kibu Dennis na akamwacha Mavambo?
Mavambo ndio engine. Mavambo anajua kuzuia, Mavambo anaanzisha mashambulizi ya Simba Sports Club. Lingine, kama naye sijiamini kupitiliza, kama goli la pili umeona. Unatoka mpaka unakuja katikati ya uwanja. Wewe unategemea mtu akipata mpira na kweli?
Magolikipa sasa wanapotoka.
Hapana, hapana. Leo kafanya uzembe. Kwenye uzembe lazima tuseme. Siku hii ya leo tumepoteza pointi 2 kwa sababu ya uzembe. Uzembe unaanzia kwa wachezaji wenyewe na sababu iliyofanyika. Lakini mechi hii ilikuwa sio kupoteza. Hii kama tumepoteza tu mechi pointi hizi, pointi 3. Leo hii inafikia hatua, leo hii watu wa Yanga wataanza kutusema sisi. Leo tushaachwa hivyo. Ubingwa watu wanaanzaga hivi hivi. Pointi 2 ndio hesabu zinapoanzia. Tarehe 19 tunakutana na Yanga Afrika. Yanga Afrika atakaza. Wewe pia utakubali hali kama hii? Tushaonyesha udhaifu mpaka mida hii. Kwa hiyo siku ya leo tumepoteza pointi 3. Mimi naita sema pointi 3 sio pointi 2. Pointi 3 kwa uzembe.
Sio kwamba ni nzuri kwamba
Hapana, wachezaji leo tumepoteza. Mechi ya leo tumepoteza kwa uzembe.
Mchungaji, kuelekea dabi
Na nikwambia kitu kingine. Na nikwambia kitu kingine. Sisi ukiangalia miaka yote, mwaka juzi, mwaka jana tunapoteza ubingwa kwa mambo kama haya. Tunaanza kushinda, mwisho wa siku inaweza kuanza na sare. Sare ya leo tayari. Sare ya leo tayari inaweza kutupeleka sio sehemu nzuri.
Matokeo ya mchezo wa leo pengine yanaashiria chochote kuelekea tarehe 19?
Ya, tarehe 19, tarehe 19 unavyoiona itaashumu leo jinsi tulivyocheza. Yanga watapata nguvu kuanzia leo. Kwamba mechi ya leo tumeshaanza kutoa sare. Mechi ya leo tunastahili kushinda. Kwa hiyo kwangu mimi ndio hayo siku hii ya leo.
Mpira upo hivyo.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Wengine sio mashabiki wa mpira.